Maambukizi ya virusi vya HIV hususan miongoni mwa vijana hapa nchini Kenya. Kwa nini nasema hivi mtazamaji? Unavyofahamu, zaidi ya asilimia 50 na ya idadi kamili ya Wakenya ni vijana. Yaani vijana wanachukua idadi kubwa sana ya wakazi hapa nchini Kenya, na unakuta pia vijana hao hao kwa upande mmoja, katika vipindi vya nyuma tumeweza kuangazia namna idadi hiyo kidogo ni kana kwamba inafinyiliwa kutokamana na mambo mbalimbali, kwa sababu kwamba unaangalia katika masuala ya ajira, vijana ndio wanaongoza ambao hawana ajira. Na pia ukiangalia upande wa masuala ya afya, kama leo tunaozungumzia hali ya HIV hapa nchini, ni vijana ambao wanaongoza kwa maambukizi. Takwimu unazoziona kwenye runinga yako hivi sasa mtazamaji, hii ni hali ya HIV kitaifa kutoka kwenye shirika la NACA mwaka 2016, na maambukizi mapya ambayo yanayonakiliwa kila mwaka hapa nchini 101,550. Kuna maambukizi kwa watoto kila mwaka 12,940. Maambukizi mapya ambayo yanayonakiliwa kwa kila mwaka hapa nchini, hapa tukizungumzia 50,000, hawa ni maambukizi ya wanawake kila mwaka. 38,090 ni maambukizi ya wanaume kila mwaka katika maradhi haya ya ukimwi. Lakini kinachoshangaza zaidi ni hii idadi ya 97, vijana 97 ambao wanaambukizwa kila siku. Hapa ndipo ambapo tutakapoingilia kwenye mahojiano yetu. Hata hivyo, tukiendelea na takwimu ambazo ziko mtazamaji, viwango vya maambukizi mapya ambavyo vinapatikana kutoka mwaka 2014, asilimia 29 ya watu wapya walikuwa wakiambukizwa, asilimia 46 ya idadi ya Wakenya mwaka 2016, hii ni maambukizi mapya. 2017 hapa tulipata asilimia 48.5 ya watu wapya ambao walioambukizwa. Pia vile vile 2014 kulikuwa na waathiriwa 9700 ambao walifariki dunia kutokamana na maradhi haya ya ukimwi. Asilimia 51 ya vijana hapa hawafahamu kabisa hali zao za HIV. Hii pia ni mojawapo ya mambo ambayo yatatuleta kwenye mada ambayo tutakuwa nayo hapa na daktari. Vijana 238,000 mtazamaji, 987 wakati ya umri wa miaka 15 hadi 40 na 24 kumradhi, wanaishi na virusi vya ukimwi. Vilevile kuna kaunti kama vile za Migori, Homa Bay, Kisumu na Siaya ambako wamechangia zaidi ya asilimia 50 ya idadi yale ya maambukizi bila shaka mapya ya kitaifa miongoni mwa vijana wa umri wa kati ya miaka 10 hadi 19. Naam, kaunti ambazo zinazoongoza hapa ni kaunti nne mtazamaji, tukifuatiwa na Homa Bay ambayo ni ya kwanza ikiwa na asilimia 25.7 ya maambukizi, kaunti ya Siaya asilimia 23.7, kaunti ya Kisumu asilimia 19.3 na kaunti ya Migori ikiwa ni asilimia 14.7. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi ambapo hivi sasa nitamkaribisha mgeni wangu ambaye tutakuwa naye siku hii ya leo. Karibu sana Daktari Laura Oyengo katika kipindi chetu cha Jukwaa la KTN.
Asante.
Tumetaja zile takwimu ambazo tumezitaja kutoka kwa shirika lile la NACA hapa nchini mwaka 2016. Una kauli gani, una maoni gani kuhusiana na hali hii ya maambukizi hapa nchini Kenya kwanza?
Vile tunaona ni kuwa maambukizi bado iko juu, lakini ukiangalia katika ile population ya vijana, hapo ndio tunakuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu hapo ndio tunapata maambukizi mengi zaidi kuliko zile population zingine.
Watu wengine. Aha. Inamaanisha nini hii? Je, vijana siku hizi hatujiangalii hali zetu za afya, tunafanya mambo kiholela, ama hii inamaanisha nini hasa hapa nchini Kenya?
Hiyo inamaanisha ya kwanza, vijana hawajui hali yao ya ukimwi, ya HIV, their HIV status, hawaijui, hawaifahamu.
Mhm. Mhm.
Hawajaenda kukuwa tested. Na unapata vijana wengi, hii ni wakati ambao wanaingia katika uhusiano na wenzao. Na uhusiano mwingine unawaput at a risk ya kuambukizwa na ugonjwa za HIV.
Aha. Mhm.
Katika hii period ya youth unapata iko a lot of peer pressure ya kufanya vitu ambazo Huwezi fanya ukiwa in other ages, ukiwa mdogo ama ukiwa mtu mkubwa.
Aha. Aha.
So hizi zote zinakuwa risk kwako kama kijana kuambukizwa na HIV.
Aha. Aha. Naomba nianzie tena hapa kwa maambukizi ya vijana kila siku. Kulingana na ripoti ya NAC, ile shirika la NAC mwaka 2016 wanasema kila siku vijana 97 wapatao 97 huambukizwa maradhi haya ya ukimwi. Kwa nini inakuwa hivi wakati ambapo tunafahamu serikali na kampeni mbalimbali kuwaelimisha vijana na vitu kama hivyo? Je, ujumbe haufiki? Na maana kwamba haufiki kwa wale ambao ni walengwa?
Ya kwanza, ile ujumbe ambayo ilikuwa imelengwa kitambo ilikuwa kwa watu wakubwa, watu ambao walikuwa kwa ndoa ama walikuwa kwa uhusiano na mtu mmoja tu.
Mhm.
Vijana tulikuwa tunawaambia abstain. ABCD ya HIV ilikuwa A ni abstain, B ilikuwa be faithful.
Aha. Aha. Aha.
Lakini unapata kijana leo ako na huyu msichana ama ako na huyu kijana, wana break up, wanapata mwingine, na hiyo ni normal because by the time unapata ule mtu utaoa, inakuchukua a lot of people that you get into contact with.
Mhm. Ndio.
So he be faithful, yes, atakuwa faithful, but only kwa hiyo period ako na huyo mtu mmoja.
Aha.
Ya tatu tunaambia vijana ni the C ni watumie mipira.
Ndio.
Lakini ukiangalia vijana wengine wao hawana pesa ya kununua, wengine wao hawa feel comfortable kukuja kuchukua zile za government mali tumezieka.
Mhm.
Si wengi wanakuja kwa health facilities kuzichukua.
Mhm. Aha. Aha.
So pia hiyo message ya C, I relate sana na hao.
Aha. Aha.
Alafu ya nne ni do know your status, ABCD. Vijana wanapatikana shuleni, wanapatikana kwa college.
Mhm.
What time do they have kukuja hospitali ku know their status?
Mhm.
So it's about time sisi kama watu wa Wizara ya Afya tuende mahali wako ndio tuweze wachukulie hiyo huduma ya afya ya kujua status yao. So ni lazima tubadilike sisi wenyewe.
Aha. Aha, kwa hiyo mbinu lazima zianze kwenu kubadilika ili kuweza kumfahamu kijana na mambo kama hayo.
Ndio.
Mtazamaji, leo hiki kipindi bila shaka itakuwa ni masuala ya vijana, lakini nitafurahi sana pia tukisikia kutoka kwa wazee ambao labda wanaweza tupua mawili matatu tukiwa hapa na Daktari Laura Oyengo kuhusiana na swala hili la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Bila shaka kama alivyoanza kusema kwamba ni tatizo kubwa ambalo alilonalo, ingawa kuna mambo mbalimbali ambayo tutakuja kumuuliza baadaye kuangazia ni vipi wanakabiliana na tatizo hili ili kuhakikisha kwamba hivi viwango vya juu vya vijana, asilimia 97, 51 ya vijana hawajui hali zao za afya. Hii inamaanisha nini? Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu ili tuendelee na mahojiano yetu.